Wakati ikiwa ni mwezi wa wapendanao, mwezi Februari, na leo ni tarehe 14, ni siku ya Valentine's Day. Tunaye mtu au Abdukiba, msanii kutokea Bongo Flava. Tutafahamu ni mahusiano gani kwake alikuwahi kuaga mazuri au ni mahusiano gani ambayo aliyajutia na atamani kurudia. Mimi naitwa Vido, Vido Vidox. Kiba vipi? Abdukiba.
Poa poa, inakuwaje?
Kama kawa.
Fresh.
Mahusiano gani yalishawahi kukuboa au yalikufurahisha sana hadi ukatamani asije akavunjika tena?
Mahusiano ambayo yashawahi kunifurahisha ambayo sitamani hata yavunjike. Wrong time, lakini kipindi hicho niko na Tunda.
Yeah. Tunda. Tunda huyu huyu.
Yeah, Tunda we.
Ehe, ilikuwaje? Namna ni alikuwa approach, ulimapproach au ilikuwaje mkaanza ni mahusiano?
Kiukweli tulikutana kupitia social network. Nilimuelewa vile vile alinielewa, so tukaweza kumeet na tukaelewana, so tukaweza kuwa kitu kimoja.
Ilikuwa mwaka gani?
Muda umepita, nadhani sasa hivi kama miaka 3 hivi imesogea.
Ndani ya miaka 3 iliyopita. Na mlikaa mlidumu kwa muda gani? Au bado mko pamoja?
Hapana, siko naye pamoja kwa sasa, ila nilikaa naye kama miaka 2 hivi.
Ndani ya miaka 2. Kwa nini mliamua kulifanya siri penzi lenu?
Halijakuwa siri, ila lilikuwepo wazi, ila ni wachache sana walikuwepo wangeweza kushtukia hicho kitu, kwa sababu hata kwa muda ambao nilikuwa naweza kuwa naye mara nyingi alikuwa mtu wa kukaa tu kwenye gari.
Okay. Ulisha kumshauri kuhusu hichi anachokifanya labda asifanye au afanye kwa namna gani kutokana na kazi yake?
Hichi anachokifanya kwa sasa nadhani ni ndoto yake ambayo toka kipindi mimi nipo naye alikuwa na wish, nadhani hivi vitu ambavyo anavyovifanya sasa hivi. Nadhani pia Mungu ameona kile kitu ambacho alikuwa anatamani.
Okay. Kwa muda ambao mlikuwa naye nahisi Valentine's Day kama hivi ilikuwa inawatokea. Ulikuwa unapenda kumnunulia zawadi gani au alikuwa anapenda kununulia zawadi gani?
Mara nyingi huwa anapendaga vitu vidogo vidogo vile kama chocolate, yani vitu vile vitamu vitamu vidogo ambavyo vinaweza vikamfanya anytime akawa ana enjoy.
Okay. Na kuna zawadi yote kubwa labda ushe kununua kwake ilisha kuingiza gharama ukanunua au yeye alishakununulia unaikumbuka?
Yeah, vipo hivyo vitu, ila sidhani kama nitaweza kuvitaja. Kashai kununulia kitu cha thamani, vile vile nishai kumnunulia kitu cha thamani. Kipindi chetu mapenzi yamenoga, unajua?
Okay. Kwa nini mkuwa mnapenda kupostiana?
Ila mimi siko real yani kwa hivyo yani mapenzi hayo siwezi, kwa sababu mpenzi wangu mimi sio mpenzi wa kumuona kila mtu.
Okay.
Yeah.
Ulishawahi labda kutamani siku moja mpate mtoto au mngefunga ndoa, mlishawahi kupangaga mipango hiyo labda ndo baadaye kufanikiwa?
Nadhani ilikuwa hatujafikia hatua bado ya kuweza kuyawaza hayo, kwa sababu ilikuwa mapema sana na ndo tulikopo nadhani tunaendelea na safari ya mapenzi, ila Mungu akupenda kwamba mpaka leo hii niwe naye, ikafa hivyo tu.
Okay, labda kuna vitu sasa hivi unaviona kwa Tunda uvipendi. Vitu gani unatamani hata kumwambia lakini kwa sababu mlishaachana unashindwa?
Mimi siwezi kuongea kitu ambacho nachokiona yeye labda mimi sikipendi au yeye anakipenda, kwa sababu sina say tena juu yake na siwezi kumshauri lolote kwa sababu ana maisha yake binafsi.
Okay.
So mimi ninachokiona najua ni anachokifanya yeye ni kile ambacho anachokipenda. Na hivi ninavyoviona ni vitu ambavyo nadhani toka long time ni ndoto yake kwamba awe mtu fulani hivi classic, awe mtu fulani maarufu. Yeah.
Okay. Alivyokuwa na Nasibu, nasikia story yuko na Nasibu na Nasibu. Zisha kukuumiza da kummisi labda.
Kiukweli sijui kuhusu hiyo issue, kuhusu Nasibu.
Okay. Usha kummisi.
Of course inatokea kwa sababu sometimes unajua anaweza akaja ukamuona maybe kwenye social network vitu kama hizo, una miss kipindi fulani kwamba I wish angekuwa ndo huyu sasa hivi, lakini ndio haiwezekani tena.
Alikukwaza, ulimkwaza. Nini kilisababisha mkavunja mahusiano?
Ni story ndefu, siwezi kuizungumzia.
Ulimfumania?
Hapana, hapana.
Alikufuma yeye.
Hapana.
Anyways, na akitaka ya mrudiani, uko tayari kurudiana naye? Kuanza ukurasa mpya wa mapenzi.
Kwa sasa hivi inahitaji muda kidogo.
Kwa nini wewe uko tayari?
Au kwa sababu na majukumu ambayo yamenikalia usoni na kuanza tena kitu kipya kinahitaji nafasi na kinahitaji muda uweze kufanya kitu kama hicho.
Okay. Wewe kwa sasa upo kwenye mahusiano lakini
Ya, nipo kwenye mahusiano.
siku ya leo umeadhimishaje kwa mpenzi wako au hata familia yako?
Kiukweli kwa upande wangu nimeiadhimisha, lakini sivyo hivyo ambavyo watu wanaweza wakajua kama ilivyo Valentine, ila nimeiadhimisha kimya kimya.
Kimya kimya. Wow. Kwa hujatuma hata zawadi wala nini?
Na hivyo ni vitu ambavyo viko ndani kidogo, siwezi kusema.
Na okay. Kitu kimoja unaweza kumshauri Tunda ni kipi?
Aangalie maisha, kwa sababu Maisha ya leo tunasikia bwana mheshimiwa akasema vyuma vinakaza. Kwa ajipange kidogo, ajaribu kutafuta grease hivi. Viwe laini.
Okay.
Yeah.
Na ukisikia anatoka kwenye mahoteli na nini, picha zinavuja, yuko na watu wengine, ufikiri kumwambia kitu?
Ile ni life ambayo yeye anaipenda.
Ya ustaa yani kuna.
Yeah, kwa sababu hata mimi pia kipindi niko naye ni maisha ambayo kwa anafanya pia. Anaweza akanipigia simu bwana, mimi niko sehemu fulani na enjoy. So najua kwamba ni maisha ambayo anayapenda yale.
Okay. Hivi karibuni mara mwisho kuwasiliana ilikuwa lini? Hata kukushauri nyimbo yako nzuri au mbaya?
Sikumbuki kiukweli.
Hamjawahi kuwasiliana. Lakini alishakwambia ni shabiki wako mpaka mwisho.
Yeah, ni mtu ambaye anapenda muziki mzuri kwa sababu pia ni alipotokea ni kwenye umodo, kwa hiyo ni mtu ambaye anasupport vitu vizuri.
Alikiba nafahamu mlishakuwa na uhusiano na.
Of course anajua hicho kitu.
Okay, mimi nikushukuru sana.
Thank you so much.
Asante sana. Mtu ambaye alishawahi kuwa na Tunda pia, na unaweza ukawa majibu mengine umeyapata tu hapa hapa. Kana sisi kupitia Facebook na Instagram kwa jina la Millard Ayo. Mimi ninazungumza naitwa Vido. Hizi ni exclusive matata. Subscribe ili uweze kuzipata kama ili hapa. Salute.